Mange Kimambi ni mama mwenye furaha kubwa kwa sababu binti yake wa kwanza, ama tuseme mtoto wake wa kwanza aitwaye Cassandra au Boke, amejiunga na chuo kikuu kikongwe kabisa cha nchini Uingereza kiitwacho Durham University. Kupitia Instagram, Mange Kimambi ameshare picha ya mtoto wake huyu akiwa katika chuo hicho na kuandika, jamani amkeni, mtoto wa dada wa taifa kaanza chuo kikuu. Tena sio chuo kikuu cha kitoto, ni chuo one of the best in UK and in the world. Oh my God guys, my firstborn child is officially a Durham University student. She had her matriculation yesterday. So matriculation, by the way, ni mtihani tu ambao chuo husika unakuwa unautoa kwa wanafunzi ambao wanataka kujiunga na chuo hicho. Kwa hiyo ni mtihani wa kujiunga na chuo husika. Hiyo matriculation aliifanya jana. Uwi jamani, na kufa kwa furaha. Jamani mwenzenu, tarehe 16 Januari mwaka 2002 pale Highland Hospital in Oakland, California, nilizaa a future lawyer. Kwa hiyo anamaanisha kwamba hiki chuo ambacho amejiunga mwanaye anakwenda kusoma sheria. She has been through so much. I'm so proud of her. Haki, I feel like watoto wangu wote wamerithi akili zangu. Kenzo naye ni kipanga balaa. Hakuishia hapo, amekuja kuweka tena picha nyingine hii hapa akisema, so hii hapa inaonyesha Cassandra Maboke akiwa na wanafunzi wenzie katika chuo hicho cha Durham University. Kama ambavyo unaona, hawa ni wanafunzi ambao wamepiga nao ni wanafunzi wa mwaka wa kwanza, yani undergraduates. Nyie leo msilale, mtoto wa dada wa taifa ako Durham University. Uwi jamani, nakufa kwa furaha mimi. Jamani, mtoto wangu ako anasoma one of the top universities in UK. Maana sio tu kwamba ako chuo kikuu, ila ako one of the best universities in UK. Eti mtoto wangu mimi hapa mpare mie, eti mtoto wangu ndo ako Durham University. Akaweka emoji ya kushangaa. Uwi jamani mwenzenu, kumbe mwaka 2002 nilizaga mwanasheria. Jamani muoneni binti yangu siku yake ya kwanza chuo kikuu. Yuko happy kweli kweli Mange Kimambi. Bado kama hiyo haitoshi, akaja kuweka ni screenshot ya chuo hicho cha Durham ambao wamepost picha ikimuonesha vile vile mwanae Cassandra. Hapa ameandika, nyie amkeni, mtoto wangu kapostiwa kwenye page ya Durham University. Yaani utasema wanajua huyu mtoto mamake ni dada wa taifa wa Tanzania, ila wazungu wajanja wamempost mwanangu ili watuoneshe wako na wanafunzi weusi pia. Halafu nimekwenda by the way katika page ya Durham University kweli kuiangalia hiyo picha, na wameandika hivi: thank you to all of our new students that took part in matriculation this week. What we celebrate and formally welcome you to our community. Share your photos with us and let you know how you celebrated. We would love to see them. Welcome to the extraordinary welcome to Durham. So Cassandra unamuona hapa pia akiwa miongoni mwa picha za mwanzo mwanzo hapa. Uweze amini katika hii page tayari wabongo washavamia hapa. Wabongo tushafika kumpa hongera binti yetu, mtoto wa dada yule. Team Boke, we are here. Tumefika mama wadogo. Hii page itavamiwa sasa hivi na wabongo, kama walikuwa hawajui Kiswahili watajifunza. Ni kwa sababu Mange Kimambi ameshare hiyo page, so wengi wamekuja katika hii page ya chuo kikuu cha Durham. Katika picha nyingine tena, maposti nyingine Mange kaweka ya hii ni college ya Hartfield ambayo iko Durham pale pale. Ameandika, ui, naombeni mwamke tena, ikiwezekana leo msilale tu jamani, mjue mwanangu ndo alisaini kitabu cha matriculation kwa niaba ya wanafunzi wote wapya wa Hartfield College. Uwi jamani, tumbo la uzazi linaniuma kwa furaha leo. Nyie nyie, kumbe mwenzenu nilizaa haswa. Jamani, msiwe mnatoa mimba. Mtoto nilizaa kwenye mazingira magumu huyu, Mungu ndo anajua. Oneni leo kawa mtu katika watu. Je, ningekunywa pitu? Nimeenda vile vile katika hiyo page ya Hartfield, nimekutana na picha ya Boke hapa, Cassandra, na wameandika hapa, all dressed up and ready to matriculate. Cassandra will sign the matriculation book on behalf of all new Hartfield undergraduates, and Alex will sign on behalf of our new postgraduates. Congratulations, all one Hartfield. So Cassandra ama Boke unamwona huyu hapa, she's so happy, yuko na furaha kabisa, yuko na wenzie ambao wengine ni wanafunzi wanaokwenda kusoma masomo ya postgraduate. So Cassandra amesaini kwa niaba ya wanafunzi wote wa mwaka wa kwanza undergraduate kitabu kile cha mtihani huo au matriculation kwa niaba yao. Kwa hiyo amepewa heshima hiyo na college ya Hartfield iliyopo katika chuo kikuu cha Durham. Ni kitu kikubwa sana, na ndio maana Mange yuko so excited na hiki ambacho binti yake amekifikia. So nimekwenda kusoma Wikipedia kuhusiana na Durham University, ni chuo cha aina gani? So anasema kwanza hiki ni chuo ambacho kimeanzishwa muda mrefu sana. Kimeanzishwa kutokana na kile wanachokiita Act of Parliament mwaka 1832, muda mrefu sana. Ndio maana wanakisema kwamba ni moja kati ya vyuo vikuu vya Uingereza ambavyo ni vya muda mrefu zaidi, vikongwe. Wanasema hiki ni chuo ambacho baada ya Oxford University na Cambridge kinafata chenyewe, ambapo ni vyuo hivi vyuo vitatu ikiwemo Durham ni moja kati ya vyuo vikongwe zaidi vya Uingereza. Wanasema third oldest university in England. Sasa tukimzungumzia Boke ama Cassandra, hii hapa ni posti ambayo iliwekwa kwenye page ya Udaku Special, na walichukua posti kutoka kwa Mange Kimambi ambayo aliiweka mwaka 2017 wakati Cassandra alikuwa anatimiza umri wa miaka 15, na kuelezea historia ya jinsi alivyomzaa mtoto huyu. Anasema 15 years ago today at 22 years old, I was in Highland Hospital in Oakland, California, giving birth to my very first child, who I named Cassandra Cutie. Yes, her middle name is Cutie. She hates it. So anaeleza kwamba miaka 15 iliyopita, alikuwa na miaka 22, alijifungua mtoto wake huyu wa kwanza katika hospitali ya Oakland huko California, na akampa jina la Cassandra Cutie, na jina lake la kati ni kweli Cutie ambalo analichukia. I don't know what I was thinking. I was alone and scared in a foreign country. No family, no boyfriend, just one friend, Natalia Bakilana, and her husband Daniel were in the room holding my hand. Anasema kwamba wakati huo alikuwa katika hiyo nchi ya kigeni Marekani, wakati ni mgeni, hakuna familia, hakuna boyfriend, yeye na rafiki yake tu aitwaye Natalia ambaye alikuwa pamoja na mumewe wamemshika mkono. I remember a few hours later being asked by child services if I wanted to give her up for adoption since I was alone, a foreign college student with no support whatsoever. So anaeleza kwamba wakaja wale watu ambao ni wa ustawi wa jamii wakamuuliza kama anataka amtoe Boke kwa ajili ya kumpeleka katika vituo vya kulelea watoto au apate adoption au adopted na mtu mwingine. Na hapa akasema kwamba I remember looking at them in disbelief, like really, aliyoangalia kwa kutoamini kwamba kweli, you think I would go through 9 months of pregnancy, get disowned and financially cut off by my father, and all the time knowing full well another woman was a few months pregnant with the same guy. I would go through all that only to give her away. So anaeleza kwamba yani abebe ujauzito wa miezi 9, alafu familia yake ni kama vile imtenge, baba yake aache kumpa msaada, na akifahamu kabisa kwamba kuna mwanamke mwingine ambaye ni mjamzito na amepewa mimba na mwanaume huyo huyo mmoja. Kweli amtoe kwa ajili ya adoption? Akaweka emoji ya kulia. I told them if I didn't want her I would have an abortion, kwamba nikawaambia kama nisingekuwa nataka kuwa naye basi ningemtoa. She truly is my first love, and I hope one day she will realize, as crazy, as controlling, as bossy, as mkali, as planning her future, as entrusting as her mom is, no one in this world will ever love her as much as I do. No one. Anasema kwamba ndio pendo lake la kwanza, her first love, na kwamba well, amekuwa mkali akimcontrol bossy kwa ajili ya kumwandalia future yake. And here we are. Leo hii Mange Kimambi anafurahi kuona kwamba binti yake amejiunga katika chuo kikongwe kabisa cha nchini Uingereza, Durham University, kusoma masomo ya sheria. Don't you love the story? Kama ambavyo yuko excited, basi umeelewa ni kwa namna gani ambavyo Mange amefurahia hili. Na baba yake by the way ni Frank Gonga, mmoja kati ya models wa zamani sana hapa nchini Tanzania waliofanya makubwa. Na leo Watu hawa wawili wamefanikisha mtoto wao kujiunga katika chuo kikubwa kabisa cha Marekani cha Uingereza, hiki ambacho Mange anakisifia kweli kweli. Na sio kwamba anakisifia tu, ni kweli kabisa sifa zake. Ni moja kati ya vyuo bora za UK, ni moja kati ya vyuo bora kabisa vya UK.